Bana, weekend yako ilianza vipi na siku ya leo umeanza vipi kwa namna moja ama nyingine, japo kwa tunapitia changamoto mbalimbali, ila God ana bless. Oscar Memorenda ndo jina langu na hii ni Beyond Vision TV. Kama ni mara yako ya kwanza kuzungukia channel yetu, fanya kusubscribe, like and comment. Bonyeza pia alama ya kengele ili kwanza kupata zile hottest video kila tunapo drop. Nyuma ya kamera tupo na Monster. Leo kwenye Beyond TV tunapiga story kata moja msanii ambaye amechafua barabara mtandaoni na mtaani pia, si mwingine wanamuita
JISON TZ.
JISON TZ.
Yeah.
Inakuwaje kaka?
Fresh sana tu.
Asubuhi.
Yaani njema sana kwangu.
Right. Well, unajisikiaje kuwa unaona popote pale ukiwa unapita unasikia wane maji?
Najisikia burudani sana kwenye moyo wangu. So mimi namshukuru kwanza Mungu tu kwa sababu kwa kunifanya hiyo mziki yangu itoboe hivyo ni vizuri sana kwangu. So yeah.
Ni kitu gani ambacho kilikupa inspiration mpaka ukapata idea wane maji?
Kwa machi niliona matatizo kwa watu ambao yanatokea tokea, yani kama unaweza kuta mtu hana hela afu yani mke wake sasa ndo akaanza kumchachafya kuhusiana hivyo, mara anataka kwenda kwao nini. Kwa hiyo nikaona hiyo hapo ni idea nzuri kupiga kwa sababu inatokea sana kwa watu wengi. Yeah, ndo nikaona nipige hiyo idea. Yeah.
Changamoto gani ambazo ulikutana nazo wakati wa kurelease ile ngoma, wakati wa kurekodi?
Changamoto zilikuwa ni ndogo tu. Zilikuwa ni ndogo kwa maana so verse ambayo tuliziandika ni verse ambazo zilienda kutungiwa tu studio tu. Yeah, kwa hiyo ile changamoto ya vile ndo ilikuwa ni changamoto kubwa sana, ila hakukuwa changamoto nyingine tofauti na hiyo.
Changamoto hata wakati wa kushuti nini?
Changamoto kwa kushuti hamna kabisa. Watoto walikuwa vizuri, blaza wote walikuwa wanasikiliza fresh. Yeah.
Au kuwapata kina follow na yenyewe kuzingua?
Hamna kuzingua kabisa. Yeah.
Baada ya hapo tutarajie kitu gani ambacho natuandalia?
Baada ya hapo kuna nyimbo ambazo zinakuja na natoa mapiano sasa hivi. Nataka nibadilishe kwanza mfumo wa kuimba, natoa mapiano. Na yenyewe itakuwa inaitwa Kibabe. Yeah, Kibabe. Tarajia ngoma. Na inazungumzia maisha tu ya jinsi wasanii wetu tunavyoendelea humu kempu. Vile tunasumbuka kuhusiana kutoboa nini, mwenzako ameshatoboa na kudharau sio poa. Hiyo ni idea ambayo naitoa sasa hivi.
Ya, kwa watu ambao wanasema kwamba mziki wa hapa kwetu nyumbani umeshuka down, labda unaweza kuambia kitu gani?
Mziki hapa kwetu kushuka, mimi nategemea ni kwa wale ambao walitangulia kwenye mziki ndio walioharibu. Lakini siwezi sema kwamba imeshuka. No, uko vizuri sana tu. Uko vizuri na tunachotegemea huko mbele mambo mengine makubwa yatakuja.
Waliowatangulia kwenye sanaa, unasemaje wameharibu huo mziki kiaje, kivipi wewe?
Kama mfano huyo mshikaji Folo, Nyago, hao jamani sijui niseme nini, yani wameharibu sana mziki wa kempo. Wamefanya kwa legelege na usichukuliwe kwa uzito sana. Unaona? Yeah. Ndio kama watu wawili tu, maana ndio walikuwa wanashikilia, walikuwa wanashikilia sana sana hapa kwetu. Ndio wameharibu mziki.
Una plani gani katika kukuza huo mziki?
Mimi na plani ya kuwa kitofauti na wenyewe, maana wenyewe wamezoeleka kwamba ni watu wanaimba vibembe nini. Na sasa vibembe vinaishia humu humu tu, havichukuliwi kwa uzito. Oh yeah. Kwa hiyo mimi nataka ni tukue kote kote, humu wananijua na pia hata nje pia wananijua.
Anakuambia anakuja na kitu kizuri sana ambaye anakuja na tofauti na wengine wa sanaa ambao umewazoea, sio ambaye anakuja tena anapotea, yeye anaenda moja kwa moja, au sio bana? Sasa tukiachana na mziki, nyingine kazi gani ambayo unaifanya?
Mimi kazi ambayo nafanya tofauti na muziki ni huwaga nimeweka nani, na wakala wangu fulani ambaye anafanya kutoa hela nini. Yeah, ndo kazi yangu. Alafu na studio pia ambayo watu wanarusharusha nini pale ya movie, ndo kama hivyo. Ila mimi sikai hema. Nimeweka watu ndo amenifanyia hiyo kazi.
Yaani kazi yako tu ni mziki tu wewe?
Yangu mimi ni muziki, yani nimebase sana kwenye muziki, siendi kwenye kazi nyingine. Ndo kama hivyo ya.
Ya, kuna nyingine taarifa mtaani ambayo imetrend kutokana na msanii wetu wa kike ambaye anaitwa Dogo Zuu na Gatuso. Ya, hiyo nao unaionaje wewe kama wewe?
Na mimi kwanza kiufupi ni mtu ambaye anakaa kivyangu sana, afu sipendi kufuatilia mambo ya watu. Ya, sitaki kuwa na shobo za aina hiyo, huu mtu amefanya hivi, hii na hii. Ah, no. Sitaki kuwazungumzia mtu mwingine. Sija kanichukulia poa, no. Yeah.
Wewe
Najua tu ni mashamba tu.
Hamna ambaye ananiweza serious. Yeah.
Jamaa nakwambia wote ambao unazungumza wote hapo ni washamba. Kwa hiyo ni mtu ambaye hapendi kufuatilia mambo ya watu, ni mtu ambaye anapenda zaidi sana kukaa kivya kwake. Kwa hiyo akichukulia watu, akiwa anakaa na watu, akiwa anazungumzia watu, ataonekana kijana wa ovyo mtaani. Kwa hiyo tabia kama hizo ndo tabia ambazo huwa hazitaki. Saa tukiachana na hayo yote ambayo umeweza kuyazungumza hapo kwamba huwezi ukafuatilia ya watu, ni wasanii gani ambao nakubali hapa kwetu nyumbani? Wasanii watano tu,
Wasanii ambao nakubali hapa Kembo, naweza nikaweka P-Boy. Sema wasanii wengine wamepotea potea kama vile Rich Kelo wamepotea. Special Boy na yeye pia namkubali, Fighter sema ameshaenda Marekani so. Ila kuna wengine hawa no anafikii kabisa, yani hata siwazi, unaona.
hata kina Rocky Nation.
So nimekuwa nimesahau jamaa. Huyu jamaa ni blaza zangu sana, namkubali sana huyu jamaa. Na yeye yuko fresh sana. Ila tofauti na hao hakuna msanii mwingine ambaye anajua kuimba kama wanavyoimba wale wengine na mimi hapa. Yeah.
Sasa labda kwenye hii, kwa sababu hapo ambapo umefikia, unatamani, najua unatamani kuishia hapo, unatamani kufika mbele zaidi, ni mwingine msanii gani ambao huwa unahisi ukiwa naye location, ukiingia naye location, ambao unatamani naye kuingia naye location na unahisi ukipiga naye kazi ngoma inaweza kaenda viral zaidi?
So mimi ninafikiria hapa kwa sasa hivi sina idea yoyote ya kupiga na msanii yoyote, ila kwa vile tu Mungu atanisaidia mimi mwenyewe nikitoa ngoma nategemea itaenda. Ila collab sasa hivi sijafikiria kabisa. Nikitafikiria na nitawaambia pia.
Ya neno moja kwa mashabiki zetu ambao wanatutazama mpaka time hii hapa, na neno moja kwa mashabiki zako pia.
Na mimi nawaambia tu nawashukuru sana kwa kunisupport kwa ile kazi yangu wa Machi na kazi nyingine ambazo zilikuwa hapo nyuma nazo pia wamenisupport. Ya, nashukuru sana kwa hilo na muendelee kunifuatilia tu, maana mimi sichoki kuwatungia nyimbo nzuri, sitoki kuwatungia nyimbo ambazo mnaweza mkafurahia nazo na zaidi ya kuongezea vitu vingine tofauti. Asante sana kwa hilo na muendelee kunifuatilia tu. JISON TZ. Asante.
Bana, tulikuwa mwanzo mwisho na JISON TZ, nyuma kamera tulikuwa na Mosa Oscar Mradha ndio jina langu, na hii ni Beyond the Vision TV. Asante kwa ambao umesha subscribe na kutani on notification kwa ajili ya kupata update zetu kila siku. Inaitwa Leo. Huku ndo tumejipata, tukutane next time.